Mnazareti. Haleluya. Mwambie Mungu nivushe. Mwambie Baba nivushe. Natamani kuvuka.
Katika dunia hii
Mwambie Yesu nivushe.
na mateso,
Wasionijua kwa majina yangu, naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface.
kwa wanadamu,
Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Unahitaji kunifuatilia YouTube, basi andika Injili ya Utakaso na Kufunguliwa.
Yesu mama mzazi ametangulia.
Ukishafungua pale, basi bonyeza hiyo kengele nyekundu uendelee kupata vitu. Haleluya. Ndugu zangu, ni wakati wa kumtafuta Yesu. Haleluya. Hebu sikiliza nyimbo hii, Mvushe.
Ulimvusha
Mwambie Yesu nivushe. Kama uko rohoni, mwambie Yesu nivushe. Mwambie Baba nivushe.
Yeremia,
Nimechoka kutukanwa na wanadamu.
ukamvusha
Nimechoka kusemwa vibaya. Nimechoka kutegewa tanzi. Mwambie Yesu nivushe. Haleluya, haleluya.
Mungu wa yatima, wa wajane, wa masikini, wa yatima, wa wajane, wa masikini, wa yatima, wa masikini.
Nivushe. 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 Namtumikia Mungu kwenye kuhubiri na uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni nyimbo zangu. Usije ukafikiri napiga nyimbo ya mtu hapa, hapana, ni ya kwangu. Mwambie Baba nivushe. Mwambie Yesu nivushe.
Soma Yeremia sura ya 33
Mwambie Baba nivushe.
Maandiko yanasema niite nami
Nahitaji kuvuka.
mambo makubwa magumu.
Nimechoka sana.
Hata kama napitia shida ninajua.
Mwambie hata kama napitia magumu kiasi gani, Yesu nivushe.
Tukisoma Zaburi
Hata kama wanakucheka kiasi gani wanadamu, iko siku ya kubarikiwa wewe.
nitaishi.
Mwambie Mungu iko siku.
Makuu ya Bwana.
Kikubwa tu amini ndugu yangu. Haleluya.
Japokuwa napewa vitu sitakufa.
Haleluya. Hebu farijika kwenye nyimbo hii.
Tukisoma Zaburi 23 mstari wa kwanza,
Mwambie Yesu nivushe. Mwambie Baba nivushe. Mwambie Bwana nahitaji kuvuka jioni ya leo.
yeye atanihifadhi
Mwambie Yesu nimechoka dhambi. Dhambi zimekuwa ni nyingi kwangu.
nami.
Mambo hayaendi, sifanikiwi. Biashara yangu haiendi, nivushe.
Mstari wa kwanza
Sikia neno la kweli. Haleluya.
anasema wamtumainio Bwana
Haleluya, haleluya.
hawatatikisika kamwe. Ninamtumainia Bwana na ninamtumaini Bwana, iko siku atasikia kilio changu, atanihifadhi kama mboni ya jicho, sitaharibika kamwe.
Haleluya. Haleluya.
Umasikini kwa heri. Mungu wasamehe adui zangu,
Haleluya.
Mungu wabariki, maana hawajui walitendalo. Asante Yesu. Haleluya. Mungu wa yatima, Mungu wa wajane, wa masikini, Mungu wa yatima, Mungu wa wajane, Mungu wa masikini, Mungu wa yatima,
Haleluya, haleluya.
Mungu wa wajane,
Watu wa kwa Mwantano jioni ya leo tumewaletea habari za Yesu Kristo Mnazareti. Wasionijua kwa majina yangu, naitwa Mwinjilisti Naomi Boniface. Kule YouTube kama unahitaji kunifuatilia, basi ingia, andika Injili ya Utakaso, kisha subscribe, kisha maliza, utaendelea kupata vitu vizuri sana na nyimbo hizi utazipata huko huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu ambao mko rohoni mnampenda Kristo, usimdharau Mungu. Mungu aliyetuumba leo tunamdharau. Mungu akitaka kujua kwamba pumzi hii tunayoivuta hii, hakuna mwanadamu anailipia. Tulikuwa na wenzetu, tulicheka nao, tulikula nao, hatuko nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuingie kwenye neno. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka ujiulize kwamba sisi wanadamu leo tupo, kesho hatupo. Leo tunatembea na kesho hatutatembea. Lakini je, tunaenda wapi? Swali la kujiuliza mimi na wewe, tulitoka wapi na tunakwenda wapi? Na huko tunakokwenda kuna nini? Ndugu yangu, mimi na wewe hatujui. Ngoja tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante jioni ya leo. Watoto wako mahali hapa Baba wanasikia neno lako. Tunaomba Bwana Yesu ukawalinde na kuwapigania. Mwisho wa mwaka una mambo mengi Baba, yako mapepo ya ajali, viko visa na mikasa, yako mafarakano, shetani yuko vitani, wachawi wanatumwa kila mahali kwa ajili ya kusababisha ajali, wanatumwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kusababisha ajali ili wapate mafanikio. Lakini Mungu wabariki watoto wako, waguse mioyo zao katika jina la Yesu. Kila biashara ya kila mmoja Bwana Yesu bariki, wainue, waletee wateja magharibi, kusini, kaskazini, wakauza na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, tuna muda mchache sana, mambo ni mengi sana sana, hatupotezi wakati, tunaingia kwenye somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema, kichwa cha somo kinasema, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako. Kichwa cha somo, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Leo kuna watu wengi sana katika dunia hii wanasema wana mikosi, wanasema wao sio wa kufanikiwa. Unajua unachokikiri ndicho kitakachokuwa. Umetengwa, yani umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Unaposema mimi sio mtu wa kuzaa, wakati Mungu amekuumba anajua kabisa amekuwekea kizazi tayari. Shetani anaangalia kile kitu ndio anatumia kukufunga wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanasema mimi sio wa kufanikiwa, hata nikifanya biashara mbona siuzi? Yaani pale pale unapokiri ndipo pale pale shetani anachukua ule udhaifu wako anakunasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kama uuzi, wewe kuwa mtu mwenye imani, sema mimi kati ya wafanyabiashara wote mimi nauza. Yaani shetani anachotaka kuangalia ni maneno. Watu wengi wamenaswa kwa maneno ya kinywa chao. Yaani mimi ndoa yangu ni ya mizozano tu, na najua kweli Mungu alinipa umaskini. Toka lini Mungu akakupa umaskini? Yaani mwanae kabisa Mungu, unajua tumeumbwa na Mungu, alafu achilie ziki kwako, ni kitu ambacho hakiwezekani. Isipokuwa ziki na udhaifu unatoka kwa Ibilisi. Majaribu unayoyaona yanatoka kwa shetani. Lakini tumekamatwa kwa maneno ya kinywa chetu. Mimi si mtu wa kubarikiwa, mimi si mtu wa kuoa, mimi si mtu wa kujenga, na kweli utabaki kwenye upangaji maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaangalia mamlaka unayosema. Unakuta mtu yani ugonjwa huu, ugonjwa huu, mimi sio wa kupona. Hata kama unamwekea mkono hospitali, wewe kuwa na imani, anakuambia mimi siishi. Tayari ameshakiri. Shetani anakamata. Tumekamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu. Hichi kinywa kina mamlaka ya kuachilia baraka na laana. Kinywa. Ndio maana mtu akisema umeniibia, popote na alipo na asifanikiwe, tayari ameshakutega kweli. Lakini leo utakuta kwamba mwanadamu kwa sababu amepewa ndoa, amepewa watoto, yeye maisha yake yote, watoto wangu mimi najua wana akili na watabaki hivyo hivyo. Na najua Tena leo ndo umevuruga kabisa. Hii baba, mbona unasikia wengine amna? Wewe mwanangu na akili. Lile neno litamtia nguvu, atainuka mahali alipo kwenye ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazazi wengi tupenda kutamka hili, unafikiri hili hata likikuwa litanisaidia hili, tayari ile mbegu inakwenda, ile mbegu inakaa, anakuwa, anakuwa, anaendelea. Mwisho yale matendo uliyoyatamka ndiyo yanatokea. Umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome maandiko, tusome katika Mithali, tusome maandiko. Haleluya. Maandiko yanasema katika Mithali sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mwanangu, kama umekuwa zamiri na rafiki yako, mzamini wa rafiki yako, ukiwa wewe na mgeni mmepatana mikono, basi umetengwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Sasa mwanangu, fanya hivi ukajiokoe, kwa kuwa umejitia mikononi mwa jirani yako. Nenda ukanyenyekee na kumsii jirani yako. Naona sasa, nenda ukanyenyekee mbele za Bwana, mwambie Mungu, nilitamka maneno machafu kwa watoto wangu, nilitamka maneno mabaya juu ya uzao wangu, juu ya biashara yangu, nikamtamkia mwanangu popote hatafanikiwa, popote hawezi kujenga. Nafuta kwa damu ya Yesu. Hatuwezi. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Mwingine anakuta anatembea ni kijana, anasema mimi, yani mimi wewe nikikua, alitamka bado mdogo mdogo, mimi nikikua nitatembea na wanawake wewe, hii kama mbwa. Na kweli anakuja na kuwa mwasherati mzuri sana, kwa sababu ile mbegu inakwenda inakaa. Yaani mimi nikikua nakuwa msera hatari, bangi ni bangue, yaani nitavuta bangi mpaka macho yanakuwa mekundu. Tayari ile mbegu inakaa, na kweli utayaona yale matendo, anaanza taratibu taratibu. Bangi ni yeye, sigara ni yeye, milegezo ni yeye, kiduku ni yeye, uongo ni yeye, wewe matusi ni yeye. Ni mbegu ilishakwisha kukaa, akakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakamatwa. Tunakamatwa. Kuna watu wanafanya biashara, kuna watu wameajiriwa, lakini hata familia zao hawaikumbuki, kwa sababu pesa yote ikiisha ni kwenye sigara, kwenye pombe, kwenye uasherati. Ni mbegu ilishakwisha kukaa, hawezi kujinasua mpaka anyenyekee. Biblia inasema mwanangu, fanya hivi ukajiokoe kwenye mkono wa jirani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yote anakuambia nakwenda na ujana. Mimi huyu, wewe acha. Mimi siwezi kuvaa vizuri, navaa mregezo. Yaani ndio mtindo wa kisasa. Siwezi kunyoa vizuri nionekane mwanafunzi mimi. Na gusua gusua nywele pembeni, katikati zinakaa, ndio naonekana kweli kweli bonge la baba. Masikini amenaswa. Hajui. Kwa hiyo utakuta atatembea suruali iko hapa, alafu anaona watu anaanza kudunda dunda. Wewe unaenda wapi? Oyo oyo oyo, naelekea huko tauni. Amenaswa kwa maneno ya kinywa chake. Anaona yuko sawa, kumbe amepotea. Kila mwanamke akipita ni dada, naenda wapi? Subiri. Aisee, nimedata nilivyokuona. Yaani maini yote na firigisi vikaisha. Sasa kama maini kweli yakaisha ndani ya tumbo lako, upo kabisa, unapumua. Kwa hiyo muda mwingine tumenaswa kwa maneno ya kinywa vyetu, tumenaswa, tuko kwenye shimo, hatujui dhambi ni nini, kwamba mwanamke, mwanaume, uvaaji wako uko sawa. Lakini leo utakuta